Edith Mbogo ni mkuu wa magereza mkoa wa Iringa. Katika majukumu nilionayo ni kutembelea vituo vyangu vilivyopo katika mkoa wa Iringa. Leo nimetembelea gereza la Isupilo na nimekagua miradi mbalimbali ambayo inatekelezwa katika gereza hili. Miradi ambayo tumeikagua ikiwepo na mradi mkubwa wa bustani wenye lengo la kulisha gerezani wafungwa, lakini pamoja na chanzo cha kipato. Mboga hizo wanaziuza ili kuweza kupata kipato kwa ajili ya uendeshaji wa gereza. Lakini mradi mwingine ambao tumekagua ni mradi wa kokoto ambao wameanzisha. Sambamba na hapo tumeona mradi wa tofali za kuchoma ambazo tofali hizo ni kwa ajili ya kujengea makazi ya askari, lakini pia gereza hili ni la wazi na maelekezo ni kwamba lazima tuweke ngome. Kwa hiyo tofali hizi pia zinatumika kwa ajili ya ujenzi wa ngome ya gereza hili. Sambamba na hapo tumeona mradi mkubwa wa miti ambao unaendelea katika gereza hili, lakini pia wako mbioni kuanzisha mradi wa ufugaji wa samaki. Tumeona mabwawa ambayo wameanza kuiandaa. Sio hivyo tu, tumeona ujenzi wa nyumba ambao wameuanza ikiwa ni maelekezo ya Kamishna Jenerali wa Jeshi la Kuboresha makazi ya askari wake. Hapa tulipo tupo kwenye shamba kubwa la mahindi. Shamba hili lina ukubwa wa ekari 150. Kwa maelezo ya mtaalamu wa kilimo, tuna uwezo wa kuvuna gunia kama 1500 ambazo kwa uwezo wa gereza hili, na nikimaanisha kwamba kwa wafungwa waliopo katika gereza hili tuna uwezo wa kula chakula hiki kwa miaka 3. Lakini kwa sababu gereza hili lina sapoti mikoa mingine, basi angalau kwa mwaka mmoja na nusu mpaka miwili. Kwa hiyo kwa malengo ambayo tumejiwekea na katika kutekeleza maelekezo ya kamishna wetu jenerali, tumefikia malengo kwa kiasi kikubwa sana, ni zaidi hata ya 100%, kwa sababu kama tulikuwa tunatakiwa tujilishe kwa mwaka mmoja, sisi tunaweza kujilisha kwa miaka 3. Ina maana tumefanya vizuri zaidi, na hatutaki kuishia hapa. Mwaka huu tunataka kufanya vizuri zaidi. Tumetembelea bustani kule, tumeona kilimo cha maharage. Sasa hivi wanafanya kilimo cha maharage ya umwagiliaji. Lengo ni hilo hilo kwa ajili ya chakula, lakini pia ziada itauzwa ili kuweza kusapoti gereza.